Taarifa kwake Sheila Mkumba inatufanya sasa tugeukie mgogoro ambao unatajwa kujitokeza katika soko la Msasani, ambapo wafanyabiashara waliopo katika soko hilo wameingia katika mtafaruku na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni kutokana na kuanza kutaka kuboresha kwa soko hilo, huku wao wakipinga kutokana na wao kutoshirikishwa ipasavyo kwenye swala hilo la ujenzi wa soko hilo. Mwanahabari wetu Ismail Hamza amefika sokoni hapo.
Soko la Msasani lilianzishwa mwishoni mwa miaka 70 na limekuwa maarufu kutokana na wananchi wa maeneo hayo na jirani kulitumia kupata mahitaji yao, lakini sasa halmashauri ya Kinondoni inataka kuliboresha. Uboreshaji huo ndio unazua malumbano baina ya pande mbili ambazo ni wafanyabiashara dhidi ya halmashauri, huku wanaofanya shughuli sokoni hapo wakisema hawashirikishi kwenye masuala ya ujenzi.
Mimi hapa nafanya biashara, nasomesha wanangu kwa ajili ya kutia mboga, sawa? Leo naambia ajenga mtu soko, sawa? Anajenga, mimi simjui. Alafu unaweza kajenga, kuja asubuhi umejengwa sheli. Utafanyaje? Utamdai mtu? Kumdai mtu? Lakini kiomba tumjue ambaye anataka kujenga ni nani.
Mimi kama mimi napenda maendeleo, napenda soko. Kama soko tunajengewa na tukakabidhiwa sisi wenyewe, napenda soko lijengwe. Lakini sasa kuna msemo kwamba soko likishajengwa litakuwa halipo tena katika miliki yetu sisi.
Ninachotaka kujua ni kwamba soko hili tunaambiwa linajengwa na halmashauri, lakini habari ambazo sio rasmi zinakuja kwamba mkurugenzi hana habari na ujenzi huu. Sasa hilo ndio sisi tunataka kujua sisi wafanyabiashara, kama mkurugenzi ndio msimamizi wa soko hili alafu asijue ni nani anayekuja kujenga.
Mwenyekiti wa soko hilo Ali Ahmed anasema wao hawana tatizo na kujengwa kwa soko, ila anataka waambiwe nani anayejenga na wafanyabiashara watanufaikaje.
Sisi kama watu wa soko hatujashirikishwa katika ujenzi huo. Huyo ambaye anataka kutujengea hatumjui, hatujamuona, wala hajawahi kukaa na sisi hata siku hii moja. Kusema haki zangu mimi za msingi katika kunijengea hili soko ziko wapi? Kwa sababu leo unaweza kunijengea kwa nia nzuri tu, lakini kesho utakuja kunigeuka, bwana, eneo hili sio la kwako.
Baada ya kusikiliza kilio cha wafanyabiashara, tukaamua kumpigia hodi afisa mtendaji Msasani Bonde la Mpunga Singo Mdegela, lengo likiwa ni kutaka majibu.
Kwa ufahamu wangu mimi na uelewa wangu mimi ni kwamba soko linajengwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa niaba ya wananchi wa mtaa wa Bonde la Mpunga. Soko ni la halmashauri kwa maana ya wakazi wa Bonde la Mpunga. Ni jukumu lao kwenda halmashauri kufuatilia kwamba wajihakikishie kwamba hichi kinachofanyika hakina utofauti na kile ambacho tunachokifikiria au hakipo tofauti na vile ambavyo tunaambiwa na viongozi wetu wa serikali.
Soko la Msasani limekuwa likikabiliwa na kujaa kwa tope wakati wa mvua, na ndiyo maana halmashauri ya Kinondoni imeamua kufanya ukarabati ili liwe kwenye kiwango bora. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.